Sifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua.
Viongozi na ndugu zangu wa Tanzania, kauli mbiu ya maadhimisho haya inasema nyuki kwa afya na maendeleo. Kauli mbiu hii inatuhimiza zaidi kutambua faida na mchango wa nyuki. Ufugaji nyuki ni moja ya shughuli ya kiuchumi inayogusa wananchi na hasa wananchi wanaoishi karibu na misitu na maeneo yaliyohifadhiwa. Sekta hii inachangia kwenye uchumi wa taifa kwa kutoa takribani ajira milioni 2 na inajumuisha wafugaji wa nyuki, wafanya biashara wa mazao ya nyuki, watengenezaji na wauzaji wa vifaa vya kufugia nyuki. Pamoja na manufaa ya nyuki, kumekuwepo na changamoto kadhaa ambazo zinaathiri sekta hii, na hii ni pamoja na uchafuzi wa mazingira, matumizi mabaya ya viuatilifu yasiyozingatia ushauri wa wataalamu, uchomaji moto pamoja na ukataji miti hovyo. Hali hii imeendelea kuathiri mizania ya mfumo mzima wa kiikolojia na kusababisha kuanza kupungua kwa idadi ya baadhi ya viumbe muhimu wakiwemo nyuki. Kwa hiyo tunapoadhimisha siku hii, napenda tukumbuke na kutambua mchango wa nyuki kwa kutoa elimu kwa jamii na hasa vijana kuhusu umuhimu wa nyuki na viumbe wengine wanaochavusha katika usalama wa chakula, kuimarisha afya na huduma zinazotokana na mifumo ikolojia na uendelezaji wa bioanuwai. Ndugu zangu wa Tanzania, pamoja na uwepo wa maeneo makubwa yaliyohifadhiwa na ambayo yanafaa kwa uzalishaji wa mazao bora ya nyuki, bado uzalishaji wetu ni kidogo. Kwa kuwa tathmini ya uwezo wa nchi wa kuzalisha asali ilifanyika muda mrefu uliopita na kwa kutambua mabadiliko mbalimbali ya kimazingira yaliyotokea yenye kuathiri kiwango cha uzalishaji, Mheshimiwa Waziri, ninaitaka Wizara yako ya Maliasili na Utalii kupitia TAFORI ifanye tathmini upya ili kufahamu uwezo wa uzalishaji uliopo hivi sasa, na hii itasaidia serikali na wadau katika kupanga mipango ya kuendeleza sekta hii.